Moja kati ya mitandao ambayo inatrendisha ngoma za wasanii sasa hivi na imekuwa ni moja kati ya platform ambayo imetoa wasanii wengi. Nikizungumzia wasanii nazungumzia wasanii wengi sana. Watu kama wakina Ice Spice wametokea kwenye mitandao kama TikTok na vitu kama hivyo. Sasa TikTok pamoja na Billboard imeweza kuzindua kitu ambacho nadhani itakuwa ni bora na sahihi zaidi kwa wasanii kuweza kufahamu ngoma zao zinafika wapi, lakini pia kama unaangalia competition yako ni ipi. Sasa huu ni mfumo mpya kabisa kwenye kusupport pia kazi za wasanii. Wameanzisha hichi kitu ambacho kinaitwa Billboard Top 50 Chart, ambayo hii ni chart ambayo inaweka list ya ngoma 50 ambazo zitakuwa zina trend na kufanya vizuri kwenye mtandao wa TikTok. Kwa hiyo kama unahisi kuna ngoma ambayo imeenda viral sana, kuna ngoma nyingi sana ambazo watu wanazifahamu kupitia TikTok peke yake. So zile ngoma zitakuwa zinawekwa kwenye hii list hapa na wasanii watakuwa wanajiona kwamba okay, kumbe huu mwaka nimeua mimi au huu mwaka nimefanya vibaya sana. So kwa wale wote ambao ni watumiaji wa TikTok, imekuwa ni kama promotion kubwa sana kwa kazi za wasanii, na hii pia inawapa mashabiki option ya kuweza kuangalia ngoma kali zaidi ambazo zina trend au ni ngoma gani ambazo zina hit sasa hivi duniani. Kwa hiyo hii itakuwa ni option nzuri sana kwa watu ambao watakuwa ni wasanii, lakini pia wale watu ambao wanapenda kutokupitwa na ngoma kali. So niambie kwenye comment section kwa upande wako unahisi hii imekaa vipi? Wewe kama ni msanii unadhani hii ni option ambayo itakufanya wewe pia uweze kupull up ili uweze kuweka kwenye top 50 ya Billboard za TikTok? Niambie hapo kwenye comment section. Mimi naitwa Lisi K Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.